Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hayo kwenye kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika kimkoa Singida mjini, na kusema kuwa fedha kwa ajili ya kuwakopesha wanawake kwa ajili ya kujiletea maendeleo hazitoki serikali kuu, bali zingine zinatoka katika halmashauri za wilaya kwa kutenga asilimia 5 ya mapato yake.
Nataka kutoa agizo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri. Mheshimiwa Rais alielekeza, Mheshimiwa Makamu wa Rais ameelekeza, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza. Kutenga fedha na kutoa fedha kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya wanawake sio suala la utashi.
Akitoa salamu za wadau wa maendeleo, mwakilishi wa UN Women Bi Maria Karadenzile amesema sherehe za Siku ya Wanawake Duniani ambazo zinaadhimishwa kila mwaka tarehe 8 Machi zinachangia kuleta mabadiliko katika jamii ya matukio sawa ya jinsia baina ya wanaume na wanawake.
Globally, International Women's Day is celebrated on March 8th to celebrate the successes of the previous year and to plan the
Siku ya sherehe huadhimishwa kila mwaka na huchangia sana kuleta mabadiliko katika jamii, mwitikio sawa wa jinsia tofauti ya wanaume na wanawake. Pia matendo ya kijinsia bado yapo katika jamii.
Sector participation, gender pay gap, access to resources, or being employed in lower skilled occupations with lower pay.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amesema Singida ya viwanda ni lazima iende sambamba na usalama wa chakula kwa kikundi cha wanawake kuzindua rasmi kiwanda cha kusaga nafaka, huku risala ya wanawake wa mkoa wa Singida ikiomba huduma za afya kuboreshwa licha ya wao kuchangia fedha katika mifuko ya hifadhi ya jamii.
Singida ya viwanda ni lazima pia iwe Singida yenye usalama wa chakula. Na wakati wote tuone hivi vitu viwili ni pande mbili za shilingi moja. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri leo pale katika kiwanda kile kilichoenda kizindua, tulionyesha tu sura ya sehemu ya kampeni yetu ya usalama.
Ili mwanamke aweze kuendeleza uchumi wa viwanda ni muhimu awe na afya bora. Hivyo swala la huduma za afya limekuwa ni changamoto, kwani wanawake wamekuwa wachangiaji wazuri wa mifuko ya afya ya jamii, yani CHF, lakini upatikanaji wa huduma bado si wa kuridhisha.
Katika maadhimisho hayo ambayo kauli mbiu yake Tanzania ya viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi, waziri ametembelea hospitali mpya ya rufaa ya mkoa wa Singida iliyopo Mandewa na kufungua rasmi kituo cha kuongeza thamani ya mazao cha kikundi cha vikoba wa kinamama wa Singida. Nikiripoti kutoka katika maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo imefanyika kimkoa katika ukumbi huu wa RC Mission, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.